It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. It's been a long day.
Tupo makaburini ambako tumekuja kumsindikiza mzee wetu Mohamed Fungafunga almaarufu Mzee Jengua. Lakini makaburini nimekutana na one of the legends ambao nafikiri watu ambao wamefanya naye kazi kwa muda mrefu sana kwenye tasnia ya Bongo Movie. Nipo na Mheshimiwa Kingwendu. Heshima yako.
Eh bwana, asante, nashukuru. Marahaba, habari yako nawe?
Mungu anasaidia, alhamdulillah. Pole sana na msiba.
Tumeshapoa ndugu yangu.
Naona msiba huu umekuchukua kwa hali tofauti, kwa sababu naona hali yako sio nzuri, hata nikitazama macho yako. Unaweza kumzungumzia vipi Mzee Jengua kwa ufupi?
Kifupi tu Mzee Jengua kwa kweli, kwanza huu msiba umekuwa wa aina yake, kwa sababu hatujapata taarifa za kuumwa kwake. Tunaweza kusema kwamba labda amekufa ghafla, unaona, kumbe alikuwa anaumwa kimya kimya, unaona bwana, huku akifanya kazi zake za sanaa, huku akila akitumia dozi. Kwa kweli tumepata pigo kubwa, pata pigo kubwa sisi wasanii, pigo kubwa sana. Mzee alikuwa anajitahidi sana katika kazi zake, hususani katika ile karata yake ya ukali. Karata ya ukali imemnyanyua sana. Alikuwa na karata mbili, ya ukali na ya uganga, lakini ya uganga ilikuwa haikumpa umaarufu zaidi kama ile ya ukali.
Kama ya ukali.
Unaona bwana, ya uganga labda mwachie mzee Bimwenda peke yake, unaona. Lakini mzee tumeishi naye vizuri, hususani hasa mimi nimefanya naye kazi sana sana mikoani, wapi wapi, unaona bwana, sana. Alikuwa kama brother wangu, alikuwa kama ndugu. Changamoto kubwa kwa mzee Jengua, unapofanya naye kazi, yeye huwa anatumia ule uhalisia. Kama kuna ile kupigana makofi, basi mzee umkalie mbali kidogo. Hapigi kikofi kile labda cha kikomedi komedi, anapiga kofi la ukweli. Yule mzee wapo watu wanaigiza, wanaiga kama mtu fulani. Mimi mwenyewe watu wanaigiza wapo, lakini hawanipatii kama mimi. Inakuwa kama ni copy, sio original. Unaona bwana, original ni original, copy ni copy. Kwa hiyo watafanya wafanyavyo, lakini hawezi kufikia karata yule mzee hata kidogo.
Ilikuwa saa 12 kamili mpaka saa 1 kamili anampigia simu. Rehema analia, nini mama? Kakako hayuko duniani. Kusema ukweli nilipiga kelele moja tu. Kweli mimi baadaye nikapanda gari nikaenda Mkuranga. Nimelala Mkuranga na familia Mzee Jengua ya asubuhi, tumefanya dua kule, tumemaliza tumekuja huku kumsindikiza Mburahati, lakini imeniuma kwa sababu ni mtu wangu wa karibu. Mimi nawaambia mashabiki wa Mzee Jengua wamshukuru Mungu. Sisi tunampenda Mzee Jengua sana, lakini Mungu naye amempenda zaidi, kwa sababu huku sisi tumekuja matembezi, huko ndio kwetu. Kwa hiyo jambo kubwa tumuombeeni Mungu, tumsomee dua. Wakristo wapenzi wake wanamuombea kivyake na Waislamu watamuombea kivyake.
Kiukweli ni pressure tu, maana siku ya Ijumaa nilipiga simu ya baba ikupatikana, ikabidi nimpigie mama. Mama akaniambia hali ya baba sio nzuri. Nilikuwa maeneo ya Korogwe, ikabidi nifunge safari kuja kumtazama. Baada ya hapo, siku ya Jumapili alisema, maana alifikia mahali akashindwa kuongea, kitu alichoongea kimoja tu, kesho, kesho kutwa mimi natoka. Tukajua kama kawaida yake akisema anatoka ni kama anaenda anakwenda kushuti wapi, lakini kesho yake kweli ndio hivyo kama
Pole sana. Pole, pole sana. Pole sana. Pole sana. Tumekuja kwenye mazishi, tunaona watu ni wengi sana kwenye mazishi ya mzee. Hii inakupa picha gani kwa hapa nyumbani?
inanitia nguvu kidogo, kwa sababu inanirudisha babangu alikuwa ni mtu anapendana na watu, mtu alikuwa anampenda sana na.
It's been a long day without you, my friend.
And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see